Habari Tanzania, kwa majina naitwa Sandra Lorraine Jovinato, mshiriki namba 16, nashindana mashindano ya New Miss Tanzania mwaka 2018. Tuko hapa kambini Serena Hotel. Asanteni yeye kwa kuni interview leo siku ya leo. Experience ya mashindano ya New Miss Tanzania ni mazuri sana, maana unajifunza mambo mengi sana. So sio kama mara kwanza ambayo ukiingia ndani ya judges room, yani unatetemeka, yani una confidence zaidi kuliko mara ya kwanza. Yani unaweza kujuana na wasichana wengine kutoka mikoa tofauti. Tunajuana yani vizuri, wanatufundisha pia walimu jinsi ya kuongea, jinsi ya kutembea, jinsi ya kuongea na majudges na kuwa confidence in general. Mimi naweza kusema kuwa confident ni kitu cha maana sana kwenye haya mashindano. Bila hivyo, yani kupanda juu jukwani ni ngumu sana. Kama mashindano ya sasa hivi jamani, mi mshiriki namba 16 nawakilisha kanda ya kaskazini mkoa wa Arusha, mtoto wa Arachuga moja. Msisahau kunichagua, namba yangu ya kura ni 777. Msisahau kuja tarehe 8 kesho Jumamosi katika Julius Nyerere Conventional Center saa 2 usiku, msikose.
Kwa majina naitwa Nancy Mata, ni mshiriki namba 13 wa New Miss Tanzania 2018. Kwanza kabisa nimejiandaa vizuri, napenda niwaombe wa Tanzania mjitokeze kwa wingi mje mnione kwa sababu ninaamini mimi ni mrembo ambaye ninafaa kuwa Miss Tanzania mwaka 2018 kwa sababu ninajiamini na ninaamini kwamba ninaweza na naamini mimi ni mrembo kuliko warembo wote kabisa. Na mwisho kabisa napenda na nimependa kushiriki mashindano haya kwa sababu mimi nataka kuirudisha jamii yangu, nataka kuwa sauti kwa wasiokuwa na sauti, nataka kufanya kitu, yani I feel like jamii inahitaji kitu kutoka kwangu, na ndio maana nashiriki mashindano ya Miss Tanzania, na ninaamini hii platform pekee ndio itakayonifanya mimi niweze kufikia malengo yangu ya kuirudishia jamii.
Kwa majina naitwa Hadija Saidi Rutunga. Namba yangu ya ushiriki ni 14. Natokea mkoani Singida, nawakilisha kanda ya kati. Niliamua kushiriki Miss Tanzania kwa sababu nina vigezo vya kushiriki Miss Tanzania, mrembo, na pia nimeshiriki Miss Tanzania kwa sababu ni fursa kwa vijana, inampa msichana au mwanamke ujasiri wa kusimama mbele ya umati wowote na kufanya chochote na kuongea chochote. Kwa hiyo hii Miss Tanzania pia inatengeneza malkia wa nguvu. Kwa hiyo hata kama ulikuwa sio malkia wa nguvu, hii Miss Tanzania inakutengeneza unakuwa malkia wa nguvu, una ujasiri na una uwezo wa kufanya chochote.
Kwa majina naitwa Zura Abduri, natokea mkoa wa Mara, nawakilisha kanda ya Ziwa, mshiriki namba 17. Mimi nimeamua kushiriki mashindano ya urembo Tanzania kwa sababu yanampa fursa msichana kupata ajira, kujitambua, kujua nini anataka katika maisha yake. Na ukishaingia kwenye haya mashindano, tayari wewe una platform ya kuanzisha vitu vyako muhimu sana katika taifa. Vile vile unakuwa barozi, unajua nini maana ya ubarozi, unajua nianzie wapi niishie wapi. Kwa hiyo mimi nimependa hivyo kwa sababu nataka kuiwakilisha nchi yangu kimataifa zaidi. Mimi nitakuwa mshindi wa Miss Tanzania 2018 kwa sababu na vigezo vyote vya kuwakilisha nchi yangu kidunia zaidi. Lazima nitangaze Tanzania yangu, naipenda. Vile vile najiamini, najua lazima kwenye 2018 lazima tupate taji la Miss Dunia.
Jina langu naitwa Teddy Michael Mkenda, ni mshiriki wa Miss Tanzania kutoka kanda ya kaskazini na wakilisha mkoa wa Arusha. Namba yangu ya ushiriki ni namba 18. Naomba support yenu na mfike kesho kwa wingi, lakini labda kitu ambacho naweza nikasema kinaweza kikanisababisha mimi nikawa Miss Tanzania ni upekee wangu tu. Warembo wote ni wazuri, lakini mimi naamini katika uzuri wa asili na sio extension nyingi sana. Kwa hiyo hicho tu ndo ambacho kinanipa sana confidence. Asante.
Naitwa Miriam Mari, ni mshiriki nambari 19. Natokea Mwanza, nawakilisha kanda ya Ziwa. Ni mwanafunzi wa Pharmacy Chuo cha Afya Tandabui. Napendelea kusaidia watu mbalimbali hususan katika sekta ya afya, na matarajio yangu ya baadaye ni kuwa mfamasia mkubwa niliyekidhi vigezo vya kitaifa na kimataifa.
Mimi ni mrembo, najiamini na na sifa zote za kuvaa taji la Miss Tanzania mwaka huu. Kitu ambacho nitaweza kufanyia jamii yangu nitakapovaa taji, kwanza kabisa kuna mambo mengi yanatokea kwenye jamii yetu ambayo wanafunzi hasa watoto wa kike wanashindwa kuendelea katika masomo. Kwa hiyo mimi kama mimi nitaweza kuzunguka katika mashule kutoa elimu ya kijinsia, jinsi ya kujizuia na mimba za utotoni, madhara yake. Pia nitaweza kuelezea kuhusu madawa ya kulevya, maana wapo watu wengi sana Wanatumia na wanapotea, wanashindwa kutimiza ndoto zao. Kwa mimi nitakachofanya, nitazunguka pia, nitaweza kutoa elimu juu ya madhara ya kutumia madawa ya kulevya.
Hello Tanzania, naitwa Queen Elizabeth Makune, mshiriki namba 15 wa New Miss Tanzania, nawakilisha Kinondoni, Dar es Salaam. Na naamini nitashinda taji la Miss Tanzania kwa sababu nina vigezo vyote vya kibalozi, niko tayari kuwakilisha nchi yangu. Confidence. Nikishika mic, nikijieleza. That's where the PowerPoint comes in. Kuna wasichana 20 wako beautiful, wako talented, lakini tofauti na hivyo tumefunzwa vitu vingi, tumepata nafasi ya kutembelea vivutio vilivyopo nchini mwetu. Mimi kama Mtanzania nilikuwa sijawahi kufika huko Amani, nimepata hiyo opportunity ya kwenda huko. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana na hii ni fursa kwa na motivate warembo huko nje na wasichana wote kwamba this is a place to be.
Habari Tanzania, naitwa Adila Chigomelo, ni mshiriki wa New Miss Tanzania 2018 2019. Namba yangu ya ushiriki ni namba 5, nawakilisha kanda ya kati kupitia mkoa wa Dodoma. Mimi hapa naweza kusema nina hakika kwamba ninaweza kuchukua taji la Miss Tanzania kwa sababu tu nina vigezo vingi ambavyo kamati ya Miss Tanzania au Miss Tanzania wanahitaji kwa ajili ya mtu kupresent sisi kimataifa Miss World mwezi wa 12. Kwanza kabisa naweza kusema nina ambassadorial skills, naweza kuwa balozi mzuri wa nchi yetu na kutangaza vizuri vitu tulivyo navyo. Pili, naweza kusema nina confidence kama mnavyoniona. Tatu, I'm intelligent, najielewa. Nne, I have a beautiful face and figure. But above all, nina heshima sana na nina nidhamu. Tena ninamcha Mungu. Asante.